JC.
Pigia Yesu makofi mazuri mpendwa, mpe sadaka za makofi mazuri kabisa. Unajua huyu Yesu ni mwaminifu. Mimi kwanza nataka nishukuru kwa nafasi hii ambayo Yesu ameitengeneza, kwa sababu mimi hata nilipokuwa natoka kule nilikokuwa kuja huku, sikuwa nimejiandaa kwa lolote kuwa nitasimama mbele yenu niongee. Na mimi nikiwa hapa, usinione kwa kitu kingine kile, bali nione tu kama yule mtoto yule mdogo, kama vile unamwona yule mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Ninajua kabisa nyinyi hapa mmenoleka vizuri sana. Nyinyi sasa kiwango kile ambacho mmefika, hata mimi sijui nitasema nini mbele yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ama si hivyo ndugu yangu? Pale mahali mmefika nyinyi, ninafaa niketi chini alafu nyinyi mnifundishe. Tumsifu Yesu Kristo. Yule ambaye amewekwa kuwa hapa kama mbeba bendera, yule ambaye amekuwa msimamishi wa Yesu Kristo, yule ambaye alichaguliwa na Yesu Kristo hawe mahali hapa, hapa ambapo panaitwa nini? Likoni. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alimpa kitu kinaitwa kunyenyekea. Pigia Yesu makofi. Na ukifuatilia tangu wakati huo alikutana na Yesu katika imani hii. Angalia tu kutoka mwanzo hata siku alianza kushika microphone akiongea mbele ya wanadamu. Chunguza, chunguza tu vizuri. Hata mimi sitaki nimtaje ni nani. Chunguza tu, hata ikiwezekana tafuta tu, hata kama huna simu tafuta kwa YouTube. Angalia mahali popote aliwahi simama mbele ya wanadamu kama vile ninavyosimama leo. Angalia mazungumzo yake kutoka mwanzo hadi mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo tu, kwa sababu ya hiyo tu imefanya shirika la Likoni bado linaendelea. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku zote ambaye ameketi hapa sakafuni hajawahi anguka. Siku zote ambaye ameketi hapa sakafuni hajawahi fanya nini? Umewahi mtoto ati mtu ameketi hapa alafu isemwe itangazo fulani alianguka ati kwa sababu ameketi sakafuni? Hakuna siku. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe hapa kwa kiti unaweza anguka hapo chini. Tumsifu Yesu Kristo. Yule ambaye amefanya wapi? Ameketi. Yesu alilipa gharama zake juu ya msalaba akiketi sakafuni. Na hiyo ndio maana wote wanaojiitanisha kwa jina la Yesu, sio kuitwa Wakristo, kwa jina la Yesu na wakamwamini Yesu kama vile alivyo Yesu, hata leo hawajawahi anguka. Tumsifu Yesu Kristo. Hata sasa hivi hawajawahi fanya nini?
Uamini ni shauri yako. Lakini wale ambao waliona ya kwamba hata mimi ndani ya huyu Yesu bado ninaweza panda, naweza kujipandisha mwenyewe nijiweke mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii wamesambaratika, leo hii wameanguka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wale walioamua ya kwamba sisi heri tuitwe bure na Yesu aitwe kitu, bado wako. Tumsifu Yesu Kristo. Heri tuitwe bure. Unajua kuna kitu ninakikumbuka hapa leo, na mtu ambaye amefanya nikumbuke hicho kitu ni yule mamangu, mama mtumishi. Pendwa, si rahisi, si rahisi kubeba msalaba usio wako. Yesu anasema kila atakayetaka kunifuata ni kwanza hesabu gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha hesabu gharama. Akiona baada ya kuhesabu gharama anaweza kunifuata, asinifuate tu ovyo ovyo, ajikane. Akiona amesha ajikana, bado anaona kwa kujikana bado anaweza kunifuata, sasa achukue msalaba wake mwenyewe na afanye nini? Usiharakishe. Achukue msalaba wake. Kitu kishachukua umekibeba hivi, si ndio? Achukue msalaba wake. Akiona baada ya kuchukua huo msalaba wake anaweza bado kunifuata, autwike. Hata sijui kama ni begani ama magongoni ama ni kichwani. Tumsifu Yesu Kristo. Akiona huu msalaba si mzito, hawezi, yani anaweza bado kutembea nayo akinifuata, sasa achukue hatua aanze kunifuata. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Kumaanisha ambaye anafuata Yesu anastahili kubeba msalaba wake mwenyewe. Ndugu yangu, ukiwa unamfuata huyu Yesu na tena umebeba msalaba wako na tena wa mwingine umebeba, hebu fikiria, hebu fikiria tu hiyo. Ile mwingine mimi nimelikuta hapa hapa, halikuwahi kuwa kwa kumbukumbu zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe sikia, umebeba wewe na Yoshua, umebeba huyo mtoto wako, uko ndio dhoruba na pepo na janga zinakuja, alafu wewe una mtoto wako huyu ama wale watoto wako wawili umewabeba, alafu hapo unaenda, wakati unaenda katika huo mwendo unaenda huko mbioni, kuna hatari ya nyuma, ukute mtoto wa huyo dada yako pia yuko hapo, hawezi kimbia, pia umtwake, ufanye nini? Umbebe. Uko na wako wawili tena wako uanze mbio nao. Wewe umefikiria kama vile Yesu akiweka macho yake mbele, yaani Yesu akiweka macho yake kwa huyu ambaye amebeba msalaba mpaka na mwenzie anakimbia nayo, na mwingine ambaye amebeba msalaba wake peke yake tu anakimbia nayo, yupi ambaye Yesu atampenda zaidi? Yesu anasema kuwa anayependa zaidi anasamehewa. Tumsifu Yesu Kristo. Anayependa zaidi ni lazima asamehewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe kama imagine, wewe unaona tu nafasi ya kujiokoa, yaani uko tu na kujiokoa, yaani kuna neno tu moja ukitamka tu pip, na pale unaondoka. Kwa sababu kule kwetu tuko na ziwa linaitwa Ziwa Victoria. Huwa kuna hao wanyama wanaitwa mamba. Kuna watu ambao tangu nizaliwe mpaka sasa nimesikia zaidi ya, yani watu wasiozidi wawili tu. Kati ya hao watu wawili, mmoja wao alikuwa ni mtoto mdogo ambaye aliwahi kujinasua kutoka kwa kinywa cha mamba. Tumsifu Yesu Kristo. Na unajua kinywa cha mamba meno yake ni kama msumeno, na meno yake ni mengi. Yani ukiangalia mamba, yani ukiona vizuri sana kutoka kwa shingo lake, mdomo peke yake, huyo mdomo wake peke yake ni kama ukiungani huyo mdomo wake ukipiga mara mbili utatoshana na mwili wake mzima.
Ni mrefu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu wewe kumbuka uko humo ndani, amekukamata. Alafu kwa bahati nzuri Yesu akuokoe utoke katika kinywa chake. Wewe unaweza fikiria mwingine ambaye hakukamatwa na huyo mamba anaweza elezea hizo story alafu zirudishe? Haiwezekani. Yule aliyefanywa nini? Aliyekamatwa ndiye akisema utasikia kweli huyu aliyekamatwa ndiye alijua ule mamba ulimshika, ulimng'ata kiwango gani na alisikia uchungu kiwango gani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo akieleza utasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mimi ninaitwa Isaya kwa wale ambao hawanijui. Mimi ni mshirika wa Likoni. Najua kuna nyuso zingine hapa pengine hamnijui. Mimi ni wa hapa. Mimi ni mtoto wa mtumishi Timothy. Nikiwa hapa kazi yangu tu ambayo natambulika nayo sana ilikuwa tu ni uimbaji. Hata wengine wananitambua hapa, ilikuwa ni ruka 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 ruka. Tena chini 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 chini. Chini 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 juu. Chini juu. Chini juu. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na Ruka, ruka. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Hiyo ndio kazi yangu tu. Amina. Hii ya kusimama kuzungumza sijui Yesu akipendezwa nayo ninaifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tuende nalo tu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo naitwa Isaya kwa sasa najua mlikuwa mnioni kwa muda mrefu kidogo. Niligura Likoni, yani nilitoka Likoni nikaenda kuishi Kilifi. Ninakaa Kilifi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukiwa kule tunaendelea na imani na Yesu ndiye anaendelea kututia nguvu. Sisi hatuna lolote ambalo tunaweza jivunia nayo kuwa tumemfanyia Yesu atuhifadhi. Hatuna. Lakini kwa rehema zake na nguvu zake anaendelea kutuhifadhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi pia nimefurahi nikiona nyuso zenu. Nilikuwa nimezimiss. Nilikuwa naziangalia tu kwa kama nimeziona juzi juzi kwa ule ujumbe ambao mtumishi aliweka mtandaoni wa unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilibarikiwa sana. Kwa hivyo mtumishi Yesu akubariki sana. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukiangalia mtumishi tangu mimi nianze kumsikiza, sijui kama nitakuwa nasema uongo, lakini mara nyingi mtumishi akisimama mbele ya watu, neno unyenyekevu hakosi kulitaja. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo mimi ninaomba sote tuige huo unyenyekevu wa Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda tuendelee kuombeana, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kubebeana. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu atatusaidia. Hiyo wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani, walikuwa na nia moja, na hiyo nia moja ilifanya milango ya gereza ikafunguka na minyororo ikakati. Kina Petro, kuna wakati Petro alikamatwa akawekwa chumba cha ndani kabisa. Maombi Ya wateule wenzake ilifanya malaika akaenda akamtoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wapi ambayo inaweza nifanya huu ulimwengu nigeuze kama upepo? Amina. Najua vitu vinaitwa makapi. Makapi hayana uwezo wa kudhibiti upepo. Makapi yakiwa ya wakati ule unatoa makapi kwa mahindi, sio unatafuta mahali penye upepo na unavuma. Yale makapi yanaondoka na yanaenda na upepo. Makapi hayawezi simama kwa upepo na iseme wewe upepo huwezi ukanipeleka. Inawezekana? Ndivyo walivyo watu walio ambao wanaishi nje ya Yesu Kristo. Ukitoka tu nje ya Yesu Kristo, kama nchi moja tu utoke nje ya Yesu Kristo, wewe ni makapi. Wewe ni kapi na utapelekwa na uwezo ukaresist upepo. Amina. Kuna wakati mwingine nimepost kwa mtandao nikaambia wanadamu ya kwamba maisha hapa duniani bila Yesu ni sawa na samaki kwenye nchi kavu. Kuishi bila Yesu duniani ni sawa na samaki kwenye nchi kavu. Samaki hata kama ni mkali kiwango gani kama papa, lakini mtoe pale akiwa hai mweke hapa, atatisha nini? Atakutisha? Hana nguvu, kwa sababu ujanja wake ndivyo alivyo mtu ambaye anaishi bila Yesu duniani, hata kama ni mkubwa kiwango gani. Kama samaki mwingine pia anaitwa papa na ni mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Hana uwezo. Ama hujui kama kuna papa mwingine mtu? Kuna papa mtu, na yeye ni hatari kuliko yule wa baharini. Wale wanaelewa mambo yale nazungumzia, nadhani mnanielewa. Kuna papa mtu ambaye ni mkali na ni hatari kuliko yule ambaye yuko baharini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu yule ambaye yuko baharini anaweza, wewe unaweza waenda baharini pale, unaenda kuogelea, labda unataka tu uogelee yale maji, alafu yule papa akukute na akuangamize, si ndio? Alafu ulikuwa umetubu, uko sawa mbele za Yesu Kristo, na roho yako ihifadhike katika uzima wa milele. Lakini yule papa mtu, yeye ukimsikiza tu maneno yake moja, mbili, tatu, alafu yale maneno ya kuingia yaingie ndani ya roho, yatakuharibu mwili pamoja na roho, jehanamu milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Mimi ninaamini maneno yale tunazungumza unayaelewa vizuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi usifikirie nitaongea jambo geni ambalo wewe uliwahi haujawahi sikia. Tumsifu Yesu Kristo. Wala andiko ati nitakuja na andiko lingine ambalo wewe uliwahi, yani ulikuwa hujawahi sikia. Nitasoma andiko lile lile ambalo wewe unalifahamu hata kuliko mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa upendo wa Roho Mtakatifu na uwezo wake na unyenyekevu, acha tuwe makini sana wakati tutasoma maandiko yale ambayo Yesu atatuongoza kuyasoma. Amina. Hebu mwambie rafiki yako karibu katika ibada. Yesu wapi? Yesu juu, juu, juu sana. Amina. Yesu juu wapi? Juu sana. Ha? Unajua mtumishi, kuna jamaa mwingine alinichekesha kwa mtandao juzi. Yeye ni Orthodox, yeye ni bishop wa Orthodox. Unajua wakati mwingine nakumbuka neno la mtumishi akisoma andiko la Tito ndio inasema kwamba hata nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni wao. Sisi tunajua Orthodox ni dini, lakini kuna jamaa huko anachafua na kuchafua, anaitwa Sambo Emmanuel. Tumsifu Yesu Kristo. Niko na clips zake. Amina. Jamaa anasema waziwazi ya kwamba mimi hapa sisimami kuwa mimi ni Orthodox. Hapa siongei kwa sababu ya hii ule msalaba wa Yesu. Hata siongei kwa sababu ya hii kitu nimevaa wala hii vazi nimelivaa. Lakini nataka niwajulishe ulimwengu wote ya kwamba uende kushoto, kulia, uende mbinguni, urudi, ninayemjua kuwa ni muumba ni Yesu Kristo.
Seed, my dear friend, In whatever you are doing, and continue with whatever you're doing, because you are doing it for the well-being of humanity. But one thing I beg the human race: repent, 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 and come back to God, because we have allowed Satan to do this to us because we have walked away from Jesus Christ of Nazareth. I am not saying that Jesus Christ is the only true God because I'm a Christian. It has absolutely got nothing to do that I'm a Christian. It has absolutely got nothing to do with this outfit that I'm wearing. It has got absolutely nothing to do with it. I say it with a loud voice, with absolute confidence, with no hesitation, no reservation. Jesus Christ is the only true God that visited this earth over 2,000 years ago. You know why? Because he revealed himself to me. He made himself known to me. I know him.
Anasema hivi, anatumia Kizungu na anasema Jesus. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kama ambaye tunamtumikia yeye yuko juu ya watawala na wafalme wa dunia, na sisi tunamtumikia, wagani watashinda? Si bila shaka ni sisi. Mbona unaogopa? Mbona unaogopa? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona unaogopa? Asante sana ndugu yangu. Kitabu cha Kutoka 14:14.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Yesu atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Yesu atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Akina nani Yesu atawapigania? Eh? Akina nani Yesu atawapigania? Nani uko sure ya kwamba yeye atapiganiwa na Yesu akiwa yeye amenyamaza kimya? Nani? Kwa ishara ya mikono. Nani ambaye yuko sure Yesu atampigania yeye ikiwa yeye amenyamaza kimya? Kama una uhakika na hiyo, hebu beba mikono yako juu. Wengine wanaogopa. Kama uko hapa na unafahamu ya kwamba wewe Yesu atakupigania ukiwa umenyamaza kimya, hebu inua mikono yako juu. Amina. Fungulia Mithali 11, usome mstari wa 8. Nijaribu tu kufanya kitu fulani. Yesu anaongea na wana wa Israeli. Ukiona maandiko haya Yesu anazungumza hivi, ina maana ya kwamba hapo mbele ni kana kwamba kuna wengine walikuwa wamepoteza matumaini, ni kana kwamba wengine walikuwa wako karibu kutoka katika imani, ni kana kwamba kuna wengine walikuwa wanaona muda huu umeenda sana na hatuko tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kana kwamba wewe wengine walichoka. Yesu Kristo. Unaweza amua tu vile unavyotaka hapa duniani, lakini unasahau kitu kimoja, kwamba kuna maneno uliyatamka siku ulikuwa unakutana na Yesu, na hayo maneno ndio ilifanya mbingu ikashangilia kwa sababu yako. Tena maandiko yasema kwamba shughuli zote ambazo zinafanyika duniani, hata mtu anunue meli 10 ama anunue dunia nzima ama anunue ndege ama apande ndege mara 10 kwa siku, haitambuliki mbinguni. Ama ajenge ghorofa ambayo iko inaenda sijui mara ngapi mbinguni, haitambuliki mbinguni. Ama aende Makadara na aseme kwa jina la Yesu wafu wote wainuke na watembee, hiyo mbingu haitambui. Ama yeye sijui afanye nini, ainue mikono na wagonjwa wote ambao wanaishi Kenya nzima wawe wazima, mbingu haitatambua hiyo. Lakini mtu mmoja tu akimkiri Yesu, atoke kwa dhambi na amtazame Yesu, maandiko yanasema kwamba mbingu shughuli zinakoma, wanamshangilia huyu mtu. Pigia Yesu makofi.
Kwa hivyo kama wewe ulioko mahali hapa, kama wewe ulioko mahali hapa ulifanya mbingu zikasimamisha shughuli kwa sababu yako, alafu leo unataka kufanya hiyo hiyo mbingu iliyokushangilia, iliyokusherehekea tena ihuzunike kwa sababu yako, ole wako. Hata kama ni mimi, ole wangu. Sijui kama unanielewa. Wewe ambaye uko hapa, ulifanya mbingu zikashangilia kwa sababu yako, alafu iko siku tena utafanya hiyo mbingu ihuzunike kwa sababu yako. Hiyo kenye nilikuwa nataka kufanya hapo mbele ama kusema hapo mbele sisemi, malizia mwenyewe. Amina. Si mchezo ndugu yangu, si mchezo ndugu yangu. Kuna jamaa anasema alipewa maono na Yesu akaambiwa, ile damu yangu niliyoimwaga haikuenda bure. Tumsifu Yesu Kristo. Nasikia ndoto ya huyu brother. Ndoto ya huyu brother inafanana na maono mengine mtu alishuhudia hivyo hivyo na akaweka kwa mtandao. Tumsifu Yesu Kristo. Akaota alienda huko kuzimu na akapata watu wanaadhibiwa kulingana na jinsi walivyokuwa wanafanya hapa duniani. Akasema usifikirie kule ati mtamwagwa mahali pamoja tu. Ati sasa mlifai kutenda dhambi ati mmemwagwa mahali pamoja tu. Amina. Kila dhambi ambayo unaifanya hapa inachimba shimo lake kule kuzimuni. Amina. Akasema aliona wale wamama ambao walikuwa wanatoa mimba wakiwa wanaingizwa, hivi vitu vinakaa kama huku, wanaingizwa kwa tumbo na zinatobolewa. Yaani hiyo ndio kazi wanafanywa kuzimu. Yaani wanateswa. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kama ulifanya Yesu akashangilisha jeshi nzima la mbinguni, akaamurisha wanajeshi wake, jeshi lake lishangilie kwa sababu yako uko hapa. Alafu iko siku utafanya tena hiyo mbingu ihuzunike kwa sababu yako. Ndugu yangu, fikiria hayo mambo kwa makini sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapa tu, hapa tuko wengi. Tunaweza simama tuseme anything. Tunaweza ongea mbele ya watu kwa sababu tunaona brother Pascal yuko hapa, mtumishi naona yuko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu kule nimebaki peke yangu. Mahali pale nimebaki peke yangu. Je, kutoka ndani ya mawazo yangu mpaka idhihirike katika mwili ni mapenzi ya Yesu? Kutoka ndani ya mawazo yangu, ndani ya roho, mpaka kwa kudhihirika kwa mwili yale matendo ninayotenda, je, ni mapenzi ya Yesu? Amen. Hebu nisomee ile andiko lingine. Soma Mithali 11:8.
Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 8.
Ndio.
Mwenye haki huokolewa katika dhiki.
Keti tu chini. Inafika hapo ama? Oh, sawa sawa. Hiyo nane peke yake.
Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake.
Keti tu. Umesikia hayo maandiko? Ile ya kwanza tumesoma maandiko yale yanasema kwamba Yesu atakupigania ukiwa umenyamaza kimya. Na Mithali 8:11 inasemaje? Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia katika, yani badala yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nikauliza, nani ana uhakika kuwa yeye Yesu atampigania akiwa amenyamaza kimya? Kama Yesu atakupigania ukiwa umenyamaza kimya, kitu ambacho kitafanya Yesu afanye hivyo kwako ni hichi hapa kinazungumziwa katika Mithali 11. Mwenye haki. Mwenye nini? Haki huokolewa katika Dhiki. Kwa hivyo ili Yesu atupiganie tukiwa tumenyamaza kimya, lazima tuwe wenye haki. Ndipo tutaokolewa katika dhiki. Utakaa katika hiyo dhiki na Yesu anakuja anakutoa pale kwa sababu ya haki uliokuwa umesimama nayo kwa sababu ya Yesu. Amina. Nilisema maandiko yale nitasoma hapa ni yale yale tu wewe unayajua. Hakuna mageni utasikia hapa, kwa sababu sisi tumenolewa kutoka kitambo sana, pengine kwa wale ambao ni wageni. Lakini hata kama ni mgeni, hakuna mtu duniani hajawahi jua kuwa inafaa tufanye haki na tusifanye dhambi. Hakuna mtu ajui. Amina. Kwa hivyo mwenye haki ataokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia katika hiyo dhiki badala ya. Kwa hivyo kama unataka wale waovu ambao wanakupiga vita, wale ambao wanasimama wakuudhi, waingie katika dhiki badala yako, wewe ni uwe mwenye haki. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni uwe nini? Mwenye haki. Tumsifu Yesu. Wewe ni uwe nini? Mwenye haki. Fungulia kitabu cha Samueli wa kwanza 5. Wewe ni uwe nini? Mwenye haki.
Samueli wa kwanza 5 5 ngapi?
Kuanzia kwenye hapo.
4.
Kuanzia hapo hapo, kuanzia 1.
Samueli wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Muumba wakaenda nalo kutoka Eben-Ezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Yesu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Wakaliweka karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Yesu. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Yesu. Na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini.
Ndio.
Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
Keti tu chini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua leo ilikuwa ni siku ya shukrani. Tunamshukuru Yesu kwa yale ambayo ametutendea, ambayo umesikia shuhuda zake hapa mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna andiko nimelisoma mwanzo katika Kutoka hiyo 14:14. Alafu kuna hiyo andiko katika kitabu cha Mithali 11:8. Alafu sasa tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 5 kuanzia 1 mpaka 5, ambayo inasema basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Muumba wakaenda nalo kutoka Eben-Ezeri hata Ashdodi. Wafilisti walichukua nini? Sanduku la Muumba. Wafilisti wanasimamia kitu gani? Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Muumba Wakaenda nalo kutoka Eben Ezeri hata Ashdodi. Wafilisti hapa inasimamia nini? Huyu dada yetu anasema Wafilisti hapa wanasimamia wenye dhambi. Wanasimamia? Wewe unasikiaje brother Sami? Ha? Wafilisti walikuwa wanasimamia utawala fulani. Huyu amesema wenye dhambi, huyu amesema utawala fulani. Wewe unasikiaje wakisema Wafilisti wakachukua sanduku la agano la Muumba? Unasikiaje upande huku? Maadui wa Yesu Kristo. Tuko na majibu matatu tofauti tofauti. Mwingine? Mtumishi Pascal. Unaelewaje wakisema Wafilisti walichukua, yani walikuwa wamelichukua sanduku la Muumba?
Sasa naweza sema ni Wakristo wanaweza simamia utawala wa shetani ama ufalme wa shetani.
Brother pia anazungumzia kuwa Wafilisti wanaweza simamia watawala wa shetani ama ufalme fulani wa shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua vizuri sana habari za Wafilisti, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatokana jamii takatifu la Yesu Kristo ambao wanaitwa Waisraeli. Si ni kweli? Wafilisti walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatokana kanisa la Yesu Kristo. Sawa na leo Wafilisti ambao tuko nao leo ni kila mtu ambaye yeye analitokana kanisa la Yesu Kristo. Si ni kweli? Kila mtu ambaye anaenda kinyume na taratibu za Yesu Kristo, huyo ndiye Mfilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Na walichukua sanduku la nani? Sanduku ni nini? Sanduku la Muumba, sanduku la Yesu ni nini? Na iliwezekanaje mpaka sanduku hili watu ambao ni wenye dhambi wanaweza kulichukua? Kwa hivyo Wafilisti walichukua Roho Mtakatifu. Amina. Hiyo ni kwa wewe, kwa yeye. Na mtu mwingine, sanduku la Muumba ni kitu gani? Sheria za Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anasema sheria za Yesu. Haya, mtu mwingine, kuna kitu tu natafuta, msione kama nasumbua na wasumbua, lakini kuna tu kitu nataka ni tufikiane. Mtu mwingine, wewe ulikuwa unaniwekea picha hapo, wewe unasikiaje? Sanduku la Yesu nini? Unahubiria vijana wenzako kule nje, unawasomea andiko hili, alafu mwingine akutokezee akuulize, na hili sanduku la Muumba walikuwa wamelitoa wapi? Na hili sanduku la Muumba iliyopelekwa huko kwa Wafilisti leo iko wapi? Mtu akikuuliza hivyo utamjibu nini? Si ni sanduku? Haya, mtu ni kama hii kitu, kuja ubebe hii kitu, utoe hapa upeleke kwa mtumishi Timothy, si itakuwa iko huko na inaitwa sipi. Na hapa pia Biblia inasema sanduku. Hili sanduku la Muumba lilikuwa ni kitu gani? Mtu anakuuliza, na leo hii sanduku liko wapi? Haya, nisaidieni. Unajua sio kuwa mimi ni bora kuliko wewe, si ndio? Lakini hili andiko tukilisoma, unaweza shindwa na mtu ambaye haelewi maandiko, kwa sababu swali ambalo atakuuliza swali ambalo haukuwahi fikiria kuwa anaweza kuuliza. Akuulize, na mimi nikisoma Biblia nasema sanduku. Kwa hivyo kama ni sanduku ni kitu kinaweza shikwa hivi, si ndio? Na kinaweza wekwa mahali, si ndio?
Hebu niambie leo iko wapi? Iko kwa Wafilisti ama ilirudi kwa wana wa Israeli? Na kama ilirudi kwa wana wa Israeli, iko wapi leo? Amina. Iko kwetu. Utampa andiko gani ambalo lisema liko kwetu? Amina. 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 Utamwambiaje hii ilitoka kukua sanduku mpaka ikawa kwetu? Amina. Kwa hivyo tuna changamoto ndugu yangu, ni lazima tunyoleke mpaka tuwe kama wembe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi amesema sanduku katika kwanza Agano la Kale ni uvuli, ni ya yale mambo ambayo yatakuja fanywa katika uhakika na Yesu Kristo. Amina. Uvuli, wewe ukisimama hapa alafu mtu amulike hapo kioo na ikupige, kivuli chako kinaonekana pale. Kile kivuli pale sio wewe. Amina. Na unajua ukiinua mkono hivi kivuli chako pia kitainua, si ni kweli? Ukiiweka chini kivuli pia kumaanisha kivuli kilikuwa hakijaweza kufikia kile ambacho Yesu anakuja kufanya nini? Kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa haya mambo Yesu mwenyewe ameyazungumza ya kwamba haya mambo ambayo yalikuwa ni kivuli sasa hayatakuwa tena kivuli na hayatakuwa tena yanabebwa kama mzigo hivi yanapelekwa mahali. Hayatakuwa tena yanainamiwa kama vile mapapa ambao ni masamaki wanainamia vitu wakidhihirika ni vyenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Na Wachina. Amina. Bali hizi nguvu zitakuwa sasa zinatolewa kwa vitu vinavyoonekana kwa macho na vinawekwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu kwa kisichoonekana kwa macho ya nyama, bali kwa macho ya rohoni ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye atakuwa amemkubali Yesu na amemkiri kuwa ni Yesu na amekubali kutembea na Yesu na amekubali kuongozwa na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma, tusomee pia katika Yeremia 31:31 ndio uone haya mambo yalifanywa vipi sasa yakawa. Sanduku inasimamia mambo mengi. Kwanza ilikuwa ni sheria za Yesu Kristo. Maagizo yote ya Yesu Kristo yalikuwa yako pale. Tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa inasimamia nguvu za Yesu Kristo. Kwa nini ni nguvu? Ni nguvu kwa sababu tunaona Dagoni ambaye ni mungu wa Wafilisti, sanduku ile wakati iko pale ndani, hata ile sanduku imeketi tu haijafanya lolote, lakini sanamu ambayo haijawahi hata ukiacha hapa milele hii itakaa tu hapa, inajiangusha yenyewe tu pungulu. Tumsifu Yesu Kristo. Nini ambayo ilikuwa inafanya hii kitu ianguke? Ni zile nguvu, ile nguvu ambayo iko ndani ya ile sanduku, ile nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Hii ni chunga sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nawaambia mko heri. Sanduku la nini? La Yesu ilibebwa na wenye dhambi, wakaitia mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Masanduku wote waliwahi kubebwa na wenye dhambi na wakatiwa mikononi mwao. Walikuwa na tabu wakati hao masanduku wako huko. Soma Biblia vizuri. Amina. Wakati kitu gani ilifanya wana wa Misri pamoja na Farao wakapigwa mapigo 10? Ni kitu gani? Kwani wana wa Misri wangepigwa kama wana wa Israeli wangekuwa hawako huko? Ni nini ilifanya wakapigwa? Kwa sababu ya wateule wana wa Yesu Kristo ambao walikuwa wamewachukua kwa sababu wameona hawa wamejengwa, wao wako na nguvu, wanaweza jenga matifali. Sasa wakawachukua wawaweke kwao, yani wawafanye watumishi wao katika ujenzi. Lakini wakati Yesu aliamua imetosha, nini ilifanyikia Farao?
Alitazama maajabu kwa macho yake mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wateule ambao wamebeba sheria za Yesu Kristo, ambao wamebeba ahadi kama vile Yesu aliahidi kwa Ibrahimu ya kwamba wewe utaitwa mbariki, nitakubariki na uzao wako watakuwa wengi, na mtu yeyote ambaye atakuwa na laani huo uzao, mimi nitamlaani mtu huyo. Mtu yeyote ambaye atakuwa adui wa huo uzao, mimi nitakuwa adui wa huyo mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Wafilisti nao wanajaribu kubeba imani, wanajaribu kubeba sanduku, wakifikiria hii sanduku tunaweza fanya nalo lolote tu, wakifikiria ni kama sanamu yao ambayo ni Dagoni. Yesu anawapigania wana wa Israeli usiku, ikiwa wana wa Wafilisti wamekaa nini, wamelala. Walipoamka wanakuta kile ambacho wanaamini ni Mungu kimeanguka. Leo Mungu ameanguka. Kama Mungu ndiye ameanguka, sisi kama wewe yule ambaye ulikuwa umemtegemea, tuseme kama vile kwa mfano mama, kama vile mimi umeniweka mbele na wewe uko nyuma yangu, na mimi ndio nimebeba silaha, eh? Mimi ndio ngao yako, mimi nimebeba silaha, niko mbele yako na bunduki, kumaanisha hatari yote ambayo itakuja huko nitamalizana na. Alafu wewe ambaye ninakulinda, wewe ambaye ninakulinda uko nyuma yangu, ushtukie risasi imetoka huko imenipiga pup na nimeanguka chini nimekufa. Wewe utajisaidia vipi ambayo unalindwa? Utakimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Dagoni ambaye alikuwa ni mungu wa Wafilisti, mara ya kwanza chini, wakasema hata kama ameanguka, acha tumuamshe tena, tujaribu kwa sheria hizi ambazo wanaziweka juu ya wateule. Waliweka ya kwanza huduma namba chini, wanainusa ingine tena BBI. Mnazijua, zikumbukeni. BBI waliweka, unaona. Sasa walipoinua mara ya pili, sasa Yesu akasema, oh, kumbe nilikuwa nadhani mnaweza funguka macho, kumbe bado. Acha sasa nimfunje mikono na tena ang'ooke kichwa, inguke huko ingine kule na abaki kiwiliwili. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Abaki kiwiliwili, kiwiliwili. Amina. Sasa ni sawa na leo, wewe uliyebeba imani ndani yako, wewe ambaye umebeba sheria za Yesu, wewe ambaye umebeba, yani wewe ambaye umebeba sheria za Yesu, wewe ambaye pia umebeba mapenzi ya Yesu, wewe ambaye umebeba neno la Yesu ndani yako, leo uchukuliwe upelekwe mbele ya Wafilisti, mbele ya wenye dhambi, mbele ya wasioamini, mbele ya wale ambao wanajiona kuwa wao ni wakubwa duniani, wanajiitanisha na jina la wanadamu, wanajiitanisha na majina ambayo yametengenezwa na wanadamu, huko mbele yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati utakuwa umesimama mbele yao, amina, Yesu atadhoofisha nguvu zao na ainue nguvu ndani yako, kisha watainama mbele yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndiyo mtumishi amewaelezea ya kwamba leo nilikuwa nawauliza mtu akikuli, na hiyo sanduku leo iko wapi na imewekwa wapi? Ndiyo amewaambia leo sanduku ni wewe, ndani yako uko na sheria za Yesu. Ukitamka mmoja tu ya Yesu, ulimwengu mzima unatetemeka. Si ni kweli? Ulimwengu mzima unatetemeka. Amina. Ukisimama mbele ya Yesu useme tu moja tu, anafadhaika. Amina. Hata usiposimama mbele yake, useme tu hata hapo kwa chumba, ulale tu mahali na upige tu magoti na utamke, anafadhaika. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu yuko wapi? Enzini. Na Yesu yuwafanya kazi usiku na mchana kwa walio wake. Amina. Ndio maana hata kama walizungusha kesi, waende huku, waende kule, wafanye nini, wajaribu mbinu zote, lakini Yesu alikuwa amesimama. Yesu. Amina. Yesu amewainamisha mbele ya sanduku. Na leo hata ukiwa huko wanatamani wewe uondolewe huko, kwa sababu wanaona wewe ndio kisirani huko. Tumsifu Yesu Kristo. Unasikia? Amina. Na hayo ni mengine ambayo tumesikia. Yale ambayo yanafanyikia wale mashahidi ambayo yalitoroka, ni kwa nini walitoroka? Kwa nini hawakuonekana? Wewe unajua ni kwa nini? Wewe unafikiria ni kwa nini hao mashahidi ambao walikuwa hawako? Na nini ilifanya mpaka ndimi zao zikakanganyana? Huyu anasema nyeusi, huyu anasema nyekundu. Ni kama wale ambao wako katika kitabu cha Danieli. Ati mliwaona kwa wewe uliwaona chini ya mti gani? Ati walikuwa chini ya mti wa mkwaju. Okay. Na wewe walikuwa chini ya mti upi? Ati walikuwa chini ya msandarusi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndimi zao zikakanganyana. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anawainamisha. Yaani Yesu anafanya kile walichokuwa wanakiinua kirudi chini zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hivyo wapendwa, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna kitu ambacho kitatusumbua. Hakuna kitu ambacho sisi tutaogopa. Amina. Hakuna kitu sisi tutafanya nini? Sisi ni zaidi ya wafalme wa dunia. Sisi ni zaidi ya chochote ambacho kinaitwa sheria duniani. Sisi ni zaidi ya chochote ambacho kinaitwa utawala na ufalme duniani. Ama uamini? Hiyo kitabu chako kiko na Yoshua bin Sira. Usome hii yangu. Kuna kitabu nimekuambia unisomee, tafadhali nisomee kwanza, sababu nisiende, kwa sababu nilikuwa nimetamka tayari. Yeremia, nimesema Yeremia 31:31. Ndio tuelewe sheria za Yesu ziliondolewa kuwa kama sanduku zikawekwa wapi?
Kitabu cha Yeremia sura ya 31
kuanzia mstari wa 31.
Ndio.
Angalia,
siku zinakuja, asema Yesu.
Angalia siku zinakuja, ambaye anazungumza ni Yesu.
Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Ni atakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
na nyumba ya Yuda.
Na nyumba ya Yuda.
Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Si kwa mfano wa agano lile la sanduku ambayo alifanya na baba zao.
Katika siku ile nilipowashika mkono
ili kuwatoa katika nchi
ya Misri.
Katika siku ile alipowashika mkono ili awatoe katika nchi ya Misri.
Ambalo agano langu hilo walilivunja.
Ambalo hilo agano ambalo lilikuwa kama sanduku walilifanya nini? Walilivunja. Walilichukua kama hii mbao wakang'oa misumari kwa mfano, walilivunja. Yaani kulivunja ni kutokuitii. Tumsifu Yesu Kristo. Kutokuitii ndiyo kuivunja. Kama leo wewe ulifanya mbingu zikakushangilia, alafu ugeukie dunia, upende dunia, uanze kumbatia dunia, uanze kufanya mapenzi ya dunia, uache mapenzi ya Yesu, utakuwa umelivunja agano la nani? Agano hilo. Amina.
Ingawa nalikuwa mume kwao.
Ingawa alikuwa mume kwao. Asema Yesu.
Bali agano
hili ndilo nitakalofanya na nyumba
ya Israeli
Bali agano hili ndilo atakalofanya na nyumba ya Israeli
baada ya siku zile, asema Yesu.
Baada ya siku zile, asema Yesu.
Nitatia sheria yangu ndani yao,
Nitatia sheria yangu ndani yao. Atatia wapi? Ndani yao. Kwa hivyo Waisraeli ambao wanazungumzia leo ni wateule ambao ni wewe. Yesu sasa atatoa ile sheria ikiwe kama kwa sanduku ambayo ilikuwa ni uvuli. Sasa hiyo sheria aitie ndani yako. Akiitia ndani yako, ndiyo sasa ukiwa na ile sheria ndani yako mbele ya OCS, na OCS anatetemeka. Ukiwa na ile sheria mbele ya rais, rais anafanya nini? Anafadhaika, kwa sababu kile kiko ndani yako ni mkubwa kuliko yeye. Kile kiko ndani yako kinatisha kuliko sheria ambayo yeye anaitumikia. Pigia Yesu makofi. Unaendelea kidogo.
na katika roho zao nitaiandika,
Na katika roho zao nitaiandika. Yaani ndani ya roho yako ataiandika. Ikiwa imeandikwa ndani ya roho yako, itasomekaje na mtaifa? Itasomekaje na watu wengine? Wakati itasomeka ni wakati ile wewe utakuwa unatamka hiyo sheria kwa kinywa chako, ndio kule wale watakaosikia watakuwa wanaisoma.
Nami nitakuwa muumba wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
na
kila mtu ndugu yake,
na kila mtu ndugu yake,
wakisema, mjue Yesu.
kila mjue
wakisema mjue Yesu.
Kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye
mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Yesu.
Kwa maana watanijua wote, tangu yule mdogo hata na mkubwa, wamjue, watamjua nani? Yesu. Ndio maana leo hata watoto wetu si wanamjua Yesu? Au ukiwapeleka mbele ya wadini ati dini wafundishe, dini itakupata kitu kweli kaka? Amen. Dini haitapata kitu hapa. Umeisha.
Maana nitausamehe uovu wao,
Maana nitausamehe uovu wao.
wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Unaona ni kitu gani ambacho kitafanya Yesu atusamehe uovu wetu? Kitu gani ambacho kitafanya Yesu asikumbuke dhambi zetu? Wakati sheria zake zitakuwa zimeandikwa ndani yetu. Unajua, wakati sheria za Yesu zimeandikwa ndani yetu, hatutafuata sheria nyingine kando na ya Yesu. Amina. Ndio maana sasa atatusamehe. Hapo ndipo tutakuwa tunafanya haki. Haki ile ambayo maandiko imetuambia kwamba mwenye haki huokolewa katika dini. Hapo ndipo Yesu tukiwa na sheria zake atatupigania tukiwa tumenyamaza kimya. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninamshukuru Yesu kwa sababu Yesu anatenda mambo makubwa. Naomba tu nisome kitabu cha mwisho. Kitabu cha mwisho. Alafu nitaweza kukomea pale. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye ana hii Biblia ambayo iko na Yoshua bin Sira anisomee hapo. Yoshua bin Sira 10:24. Fikiria ni hapo. Kuna jambo ambalo huwa yani nalipenda sana mahali pale, linanitia nguvu. Kitabu cha Yoshua bin Sira
10.
10:24.
Kitabu ni cha Yoshua bin Sira sura ya 10 mstari wa 24. Mkuu na kadhi na shujaa watasifiwa,
Sikia,
walakini hakuna mmoja wao aliye mkuu kuliko yeye amchaye Yesu.
hebu rudia tena.
Mkuu na kadhi na shujaa watasifiwa, Walakini hakuna mmoja wao aliye mkuu kuliko yeye amchaye Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mkuu na kadhi na shujaa. Mkuu na kadhi na shujaa watafanya nini? Watasifiwa. Na si ni kweli wanasifiwa? Wanasifiwa mpaka wametengenezewa masiku zinaitwa Mashujaa Day, zinaitwa Uhuru Day, zinaitwa Moi Day, zinaitwa Madaraka. Hizo sikukuu zote watu ambao wanasifiwa hapo ni waliokuwa wakuu na mashujaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini maandiko yale yanasema kwamba mkuu na kadhi na shujaa watasifiwa, walakini hakuna mmoja wao aliye mkuu kuliko yeye amchaye Yesu. 25. Hakuna mmoja wao aliye mkuu kuliko yeye amchaye nani? Yesu. Kwa hivyo wewe leo kama unamcha Yesu, wewe ni mkuu kuliko Uhuru Kenyatta. Wewe ni mkuu kuliko rais wa Amerika Joe Biden. Wewe ni mkuu kuliko mtu yeyote ambaye anatambuliwa na ulimwengu mzima, mpaka wanajiitanisha na majina ya samaki baharini. Tumsifu Yesu Kristo.
25. Hata walio huru waweza kumhudumia mtumwa mwenye hekima,
Hata walio huru wanaweza kumhudumia mtumwa mwenye hekima,
wala hakuna mwenye ufahamu atakayenung'unika.
wala hakuna mwenye ufahamu atakayenung'unika. Mwenye nini? Mama hakunung'unika hata siku moja, licha ya kuwa yeye hakuwa na sababu. Yani ukiangalia katika macho ya mwili hakukuwa na sababu yoyote yeye akuwe katika ile kesi, hata sheria hizo wakifuata hizo sheria zao. Lakini kwa kuwa alikuwa na ufahamu wa upendo wa Yesu Kristo ndani yake, hakuna siku alinung'unika. Lakini kama angekosa ufahamu, Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna siku aliye na ufahamu atanung'unika. Kwa hivyo leo tumejua ya kwamba nikipatikana ninanung'unika, hata mimi nikiona kuna manung'uniko ndani ya roho yangu nitagundua kumbe sina ufahamu. Si ni kweli? Ukiona mtu yeyote ambaye anajiita mteule na ananung'unika, hana ufahamu. Na unajua maandiko yanasema ufahamu ni nini? Maandiko yanasema ufahamu ni kujitenga na uovu. Si ni kweli mtumishi? Ufahamu ni kujitenga na nini? Na uovu. Ukisoma Ayubu 28:28 nasema kuna jambo nimeliona kuwa hekima ni kumcha Yesu na ufahamu ni kujitenga na nini? Na uovu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajajitenga na uovu ndiye siku zote ataishi kunung'unika. Amina. Yeye jambo tu kidogo kikisema, Amina. Jirani tu akianika nguo hapo na aende akute hiyo nguo yake imeanguka, hata imeangushwa na upepo, yeye ndiye hakushika vizuri na pego. Nani anaangusha nguo zangu? Amina. Kwa sababu gani? Hana ufahamu. Kwa ukitaka kuwa na ufahamu, kitu cha kwanza ni ujitenge na uovu. Na ukitaka kujitenga na uovu, kitu cha kwanza ni umche nani? Yesu. Huwezi ukajitenga na uovu nje ya Yesu. Kwa hivyo maandiko iko na mtiririko ya kisawasawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu cha kwanza ni yaani ukutane na Yesu, umche Yesu, uwe na sheria za Yesu ndani yako. Amina. Ndipo wakati tutakuwa na sheria za Yesu ndani mwetu, sasa hiyo tu itatusaidia kujitenga na uovu. Sababu maandiko yanasema kwamba hakuna siku nuru itakuwa na ushirika na giza. Kwa hivyo nuru ikiingia, ambayo ni sheria za Yesu, giza automatically itajipeana shughuli. Si ni kweli? Kwa hivyo wapendwa, tung'ang'ane, tuenende sawasawa na mapenzi ya Yesu. Mapenzi ya Yesu ndio ufunguo wa mbinguni.
Ndugu yangu, hakuna kitu kingine. Mapenzi ya Yesu ndio ufunguo wa kwenda wapi? Mbinguni. Waliofanya mapenzi ya Yesu ndio watakaoingia wapi? Mbinguni. Na unajua mapenzi ya Yesu ni nini? Mapenzi ya Yesu ni chukizo ya ulimwengu. Tazama tu kitu chochote ambacho ni chukizo mbele ya ulimwengu, hiyo ni mapenzi ya Yesu. Na rafiki wa dunia na chochote ambacho ni chukizo mbele za Yesu. Amina. Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamkujua kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui wa Muumba? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukitaka kuwa rafiki wa dunia, wewe usifanye mapenzi ya Yesu. Na unajua ni rahisi sana kuwa rafiki wa dunia kuliko kuwa rafiki wa Yesu. Amina. Inaweza kukuchukua sekunde moja kuwa rafiki wa dunia, lakini itakuchukua miaka yote ya maisha yako mpaka siku utakufa kuwa rafiki wa Yesu. Amina. Ndio maana Yesu anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Unaona? Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa. Kwa hivyo jinsi ulivyoanza, Yesu hana haja na jinsi ulivyoanza. Ana haja na jinsi ulivyoanza, ikifikia mahali pale unamalizia, kama vile mtumishi alivyosema. Lakini leo muonyeshe mgongo, ati aone wewe ulianza kwa kujengea wateule kanisa na ama ni kuwanunulia uwanja, wanashiriki hapo, ukisema nimetoa kwa jina la Yesu, alafu leo muonyeshe mgongo, hata tambua hiyo. Amina. Anaangalia mwisho wako. Je, umekubali kubeba huo msalaba mpaka mwisho? Hapo ambapo sasa sheria imesimama, huwezi enda kwenu. Na unapenda sana watu wa kwenu. Napenda sana kuenda huko kuona watu wa nyumbani. Leo sasa sheria iwekwe, huwezi enda mpaka udungwe. Amina. Alafu wewe unasema kudungwa tu. Hapa mtumishi Timothy hayuko. Hapa brother Pascal simuoni. Hapa naona tu ana daktari peke yake. Amina. Lakini shetani anakufumba macho. Ugutuki useme na hata kama hawa huko Yesu ananiona. Hiyo utasema. Wewe utaona mtumishi Timothy. Utaona brother Pascal. Lakini hautafikiria Yesu anakuona. Kwa hivyo ndugu zangu, tutembee katika mapenzi ya Yesu, na mapenzi ya Yesu ni chukizo kwa dunia. Amina. Hiyo ambayo ni chukizo ya ulimwengu ndio njia yetu na ufunguo wetu kuingia mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusicheze na maisha yetu. Amina. Kuna andiko lingine katika kitabu cha Isaya. Ukisoma vizuri sana yale yaliyomkuta Yesu na jinsi Yesu alivyojitolea kwa sababu yetu. Alafu leo wewe umunyime mapenzi yake, alafu ufanye mapenzi yako wewe na dunia. Ndugu yangu, tusimkane Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ana haja na sisi. Na sisi tukiwa tunafanya mapenzi yake, yeye anashangilia mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wakati wowote hata kwa kufikiria tu tunaanza kufikiria ya shetani. Shetani anaenda mbele za Yesu anamkejeli. Sasa huyu ni mtu wako wapi? Ona sasa chenye anafanya. Ona venye anamchukia mwingine. Ona venye anasengenya mwingine kwa roho. Na unajua hapo unamfikiria kwa roho, hauongei na mtu. Amina. Kwa hivyo saa zote tutembee katika mapenzi ya Yesu. Ndio ufunguo wetu wa kuenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Yesu kwa muda huo. Sikujua kama nitaweza kusimama mbele ya watu wa Likoni, sababu mimi nilikuja tu kuwatembelea. Amina. Lakini kama ilikuwa imempendeza Yesu na aliandaa siku ya leo tuweze kushiriki neno hili pamoja naye, mimi ni nani nikatae? Siwezi kataa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa yale ambayo nimeyazungumza, wewe angalia chochote tu ambacho utaona kuwa kinakufaa.
Chukua na ukitendee kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Na utaona faida yake. Nikikumbuka jinsi Yesu alivyokufa msalabani, damu hii waliomwaga, na nikumbuke jinsi Yesu anatushughulikia katika maisha haya, bila kuangalia tunampenda ama tumpendi. Yeye alifanya hayo kwanza kabla haja mkiri hata mtu mmoja duniani, na ulimwengu mzima huwa wanamtambua. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye aliamua kufanya mema kabla hata hakuna chembe hivi ya mema mwanadamu awaye yote aliwahi mtenda. Tumsifu Yesu Kristo. Badala yake alionekana kuwa si kitu. Hata umbo lake ilionekana hakuna chochote ambacho kinaonekana ni nzuri. Hata walipomtazama waliona kuwa ni mtu ambaye ni hata ni kama pumbavu. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Wafilipi nasema ya kwamba yeye alikufa kifo cha aibu na hata alitii hata mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Hii yote alifanya kwa sababu yetu. Na hiyo andiko nasema hiyo nia ambayo Yesu alikuwa nayo ndio pia sisi tuwe nayo. Amina. Hiyo nia ya kuketi chini sakafuni. Unajua tumeshindwa kuketi tu sakafuni, ndio maana tunaanguka. Amina. Kuna wakati mwingine nilikuwa naambia watu wengine, ukitaka kuwa mshindi duniani, ni uwe mshindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Si hata Biblia inasema hivyo, ambaye anataka kuwa mwenye hekima ni awe. Ukitaka kuwa na hekima ni uwe nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wakati utaonekana kuwa pumbavu machoni pa ulimwengu, hapo ndipo Yesu atakuhesabu mwanafunzi wake. Na ili uonekane pumbavu machoni pa ulimwengu ni usiwe na chochote ambacho ni mali ya ulimwengu katika roho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usione chochote ambacho ni mali ya ulimwengu kuwa ina thamana katika maisha yako, ndani ya roho yako. Amina. Hapo ndipo Yesu atakufanya wake. Tumsifu Yesu Kristo. Si alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. Na wale waliomkaribisha akawapa uwezo wa kufanyika wana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi ninashukuru kwa huo muda ambao nimechukua, sijui kama ni muda mkubwa ama ni muda kidogo, lakini ninamshukuru Yesu sana. Na ninaomba nifungie pale,